Kwamba wachezaji wa soka ya ufukwe kutoka kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, wameelekea Uganda kwa mechi za kirafiki wanapojiandaa kwa michuano ya ubingwa wa mataifa ya soka ya ufukwe ya bara la Afrika. Meneja wa timu hiyo Billy Mwangemi anaimani kuwa michuano hiyo ya kirafiki itasaidia wachezaji kunoa makali na kupigania nafasi katika timu ya kitaifa ya mchezo wa soka ya ufukwe. Timu hiyo vile vile imetoa wito kwa serikali kujenga maeneo mengine mawili ya kuchezea soka ya ufukwe huku katika yani yenye viwango vya kitaifa. Kunradhi.
20 players na hatujafikiria hapa bado, tunafikiria future na hii team tuna matumaini tutafika nayo mbali, kwa sababu tuko na uwanja ambao tumetengenezewa wa international ground ya Bisoka hapo Malindi, so tuna imani in the future tutakuwa na timu ya kuwakilisha Kenya ndani ya Malindi. Kuna vijana wengi wametoka hapa ndani ya Malindi wamecheza national team, so wameenda Uganda, wameenda Tanzania, Tunisia, vile vile Cape Verde kwa mpira huu wa bisoka kutoka kwa national team. Yeah.
Wataalamu wamekuja wametrain vijana, that's why unapata we were new in the game but we are the best in East Africa. Hapa wamekuja TZ, Zanzibar, Uganda ambao walianza mapema na hii historia ya beach soccer, lakini hawatuwezi because the young ones, they always play at the beach, they know the sand. Huu mchanga wenyewe wanazungumza nao. Kwa hivyo we have the best players.